Shika. Binti, unapona lakini ugonjwa unarudi kwako tena baada ya miezi 6. Njoo. Umepona lakini ugonjwa unarudi kwako baada ya miezi 6. Wazazi wa huyu binti wako wapi? Kuna kitu kinafanyika nyumbani kwenu. Ugonjwa huu utakaporudi unakuua. Fumba macho yako nikuombee. Bwana Yesu, asante. Natengua kilichopandwa nyumbani kwao kuanzia leo. Ugonjwa unaoingia pale anaporejea nyumbani kitoke na kisifanye kazi tena. Dada, naingia kwenye mgogoro wa mahusiano ambao hautaolewa tena. Utaolewa tena. Kaka, jiandae kwa neema. Yes, kuna neema kubwa sana inakuja kwako. Mume wako anapata madili matatu na yote yanampa hela, lakini dili moja pesa zote unaharibu wewe. Mgeni, bado Mungu anakuhitaji ufanye biashara. Jitahidi. Jitahidi ufanye biashara. Hata kama utaanza na shilingi 100,000 na kuona unakwenda kuinuka sana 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 sana. Usihitaji pesa kubwa. Usiathirike na mambo ya nyumbani. Yaache kwa wenyewe. Sawa? Jiandae kuingia kwenye ndoa. Usipoingia kwenye ndoa mapema, mmoja wapo, yaani ndoa yako official kabisa. Unajua maana official? Yaani ni ndoa rasmi kabisa. Vinginevyo mtu mmoja atamuua mtu mmoja. Mungu anakupa kazi. Mungu anakupa kazi nyingine ambayo utakuwa umeajiriwa moja kwa moja na itakuwa na kipato kikubwa zaidi ya hii kazi ulionayo sasa hivi. Nahitaji uinue juu chumvi yako. Unaweza ukawa huko kule, mama mwenye nguo nyekundu kule amevaa miwani, kimbia na chumvi yako. Yes, kimbia na chumvi yako. Na yule mwenye chumvi ambaye yuko kwenye kitambaa chekundu, kimbia hapa na chumvi yako. Mimi nimesema kimbia, njooni mnakimbia. Kuna mgonjwa mnauguza kwa muda mrefu. Ni nani huyo? Mama? Anawatoka. Yuko wapi?
Morogoro.
Anawatoka. Lakini anapowatoka anafuatana na watu wengine watatu. Watoto, mtoto mmoja na wajukuu wawili. Shughulikieni hilo. Nyosha chumvi yako. Mchumba wako yuko wapi?
Be?
Mchumba wako yuko wapi?
Nani?
Mchumba.
Mchumba. Mimi na mme.
Yuko wapi?
Ne?
Yuko wapi? Njoo. Mmefunga lini ndoa? Mmefunga lini ndoa?
Nimeoa kienyeji, ilikuwa ni 2016. Yeah.
Okay. Wewe una watoto wangapi?
Jumla ni watoto watatu kwa zao mbili. Yaani na watoto pacha na mwingine kaja mwenyewe.
Umezaa na nani?
Na huyo hapa.
Kwa wewe una watoto wangapi?
Na watatu jumla.
Huyu umezaa naye watoto wangapi?
Watatu ndo hao ninaokuambia.
Kwa hiyo wewe una watoto wangapi? Yaani duniani wewe una watoto wangapi?
Swali zito. Ninao watatu.
Duniani wewe una watoto wangapi?
Sita.
Unaipenda hii ndoa?
Na?
Unampenda huyu dada?
Sana.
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 Sasa sawa, nakuuliza mara ya mwisho nikiwa naelekea kuahirisha ibada.
Na. Asante.
Duniani una watoto wangapi?
Sina hakika kwa kweli kwamba nina watoto wangapi.
Unajua kwamba una mtoto wa kike na ni mkubwa. Mama yake jina lake linaanza na herufi M.
M. Sina hakika. Lakini
Tafuta girlfriend uliyekuwa naye ambaye jina lake linaanza na herufi M.
na
Tafuta girlfriend uliyekuwa naye ambaye jina lake linaanza na herufi M. Alafu niambie yuko wapi.
naona ni mtihani mzito. Sijajua. Labda unikumbushe, ingefaa ulitaje moja kwa moja.
Mimi nimekuambia kwamba una mtoto wa kike.
Watanisaidia.
Mama yake jina lake linaanza na herufi M. Wala huyo hakuachi.
Naam.
Kwani utamwacha? Kwani utamwacha? Hawezi kukuacha.
Masikio yangu mazito kidogo.
Sawa. Yeye anaelewa vizuri kabisa.
Naam. Ungenikumbusha ingekuwa vizuri zaidi. Nikapata kulifahamu.
Mama yake jina lake linaanza na herufi M.
Taja moja kwa moja, samahani lakini.
Mama yake jina linaanza na herufi M. Ulikaa naye kwenye mahusiano miaka 2 na miezi 8. Una kipato chako kinakwenda kuongezeka sana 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 sana.
Amina.
Wewe kuna ugonjwa unakunyemelea kichwani, utakufanya kuwa kichaa. Inua juu chumvi yako niione.
Kichwa kinasumbua.
Nini kinakusumbua?
Kichwa.
Kichwa eh? Kimeanza lini?
Kina siku tu kinaniuma.
Yeah. Utakuwa kichaa kabisa. Hebu nyosha vizuri chumvi yako. Kaa tu hapo hapo. Baba, kwa jina la Yesu, roho ya ukichaa ambayo mtu anawekewa katika maji ya kunywa, toka ndani yake. Toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naamuru kuanzia leo hautaumwa tena, wala kichwa hakitauma tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Afu naambia mweke chumvi kwenye vitambaa, wewe unaweka kwenye karatasi. Afu mwenyewe unaelekea kwa kichaa.
Amen.
Binti yako anapata hela sana.
Amina.
Anapata hela sana.
Amina.
Mama, titi lako moja limeanza kuwa na hitilafu. Umeshalisikia?
Nilikuwa naumwa gani?
Profesa Nabii wa Mungu.
Yes.
Kushoto.
Hilo wanalikata.
Inabidi nisaidie.
Wanalikata. Uliwahi kabisa. Masai, unapona. Unapona. Kunywa pombe sana. Unaacha pombe. Nenda pale kisimani. Nenda pale kisimani. Tema mate mle ndani ya kisima. Unaacha kabisa pombe.
Amen.
Amen.
Wewe unapona kabisa. Unapona kabisa, yani kwako stroke inaondoka kabisa. Inaondoka kabisa, yani utakuwa ni mzima. Utakuwa ni mzima. Na chumvi yako Mungu akuone.
Tabiri nabii wa Mungu.
Na chumvi yako Mungu akuone. Mama hapa kuna mtu umekuwa na ugomvi naye sasa hivi mwaka wa 9. Ni nani?
Simkumbuki.
Kumbuka ndo tumbo lako hili litapona. Huu mwaka wa 9 na msalimiani. Huu mwaka wa ngapi? Wa 9.
9.